Kwingineko, mfanyabiashara mashuhuri Raj Devani amepinga taarifa za hapo jana kuwa alitumia bastola kinyume cha sheria na kufyatulia risasi mlango wa jengo linalozingirwa na mzozo la Shimmers huko Westlands. Devani pia amepinga madai ya yeye kumiliki bastola tatu kinyume cha sheria. Mohammed Ali anaarifu.
Raj Devani, mfanyabiashara mashuhuri aliyedaiwa kutumia bastola yake hapo jana kinyume na sheria kuvunjia lango la kuingia katika jumba lake la Shimmers Plaza linalosemekana kuuzwa kwa kitita cha shilingi milioni 150 baada ya kushindwa kulipa mkopo wa National Bank, sasa anakanusha tuhuma dhidi yake za utumizi mbaya wa silaha.
We are challenging the legality of that sale because it's illegal and the matter is in the High Court now. The KEP suppliers went to the lower court, the Chief Magistrate's Court, and obtained orders allowing them to deploy guards on the premises. They did that. When we received the orders, we went to the court and challenged those orders because the lower court didn't have powers to issue such orders.
Yes, put their instructions.
Katika makazi yake ya malazi huko Spring Valley, Devani licha ya kutoweza kuzungumza vizuri kutokana na maradhi yaliyomwathiri kooni, alipuuzilia mbali taarifa za hapo awali na kusema kuwa tetesi hizo zilitokana na chuki za kibiashara kutoka kwa mahasimu wake wanaotaka kumnyang'anya mali yake kwa lazima na kuuzwa kwa jumba lake kulifanywa kinyume na sheria.
What happened was, if you go to my office, you'll see it was been cleaned. I tripped off the staircase, fell, hit the gun with the glass. That's what it went off.
So you tripped off.
Sorry.
So you didn't shoot at anybody?
I wanted to shoot the person who would be in hospital.
He's a licensed gun holder, so he found the place locked. There was no one manning the premises, and he tripped at the stairs. The gun went out. Then he went to his office on the fifth floor, called the police to inform, to alert them about the incident. The police came and they escorted him to Parklands Police Station, where he recorded the statement.
Awali duru zilituarifu kuwa Raj Devani alikuwa amekamatwa na polisi na kunyang'anywa bastola mbili na bunduki moja aina ya AK-47 kabla ya kesi yake kuhamishwa na kupewa maafisa wa CID. Devani alipinga vikali madai hayo.
How many guns did the police took away from you? Because they say that you went to the...
They took away only my personal gun.
There was no AK, there was no...
The rest of the guns have been given by police to my people.
Okay.
I have got 4 bodyguards seconded by government to me.
Four?
4 bodyguards.
Four bodyguards.
Juhudi zetu za kupata taarifa zaidi kutoka kwa polisi hapa Gigiri ziliambulia patupu baada ya kesi hiyo kuhamishwa na kupewa maafisa wa CID. Kwa sasa polisi wanaendelea na uchunguzi dhidi ya tukio hilo.
Asante. Thank you.
Mohammed Ali, KTN Leo.